Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baada ya mechi kumalizika kule Zanzibar, mmepata ushindi wa bao 1-0. Safari nyingine ni kule Afrika Kusini kwenda kuimaliza shughuli, kuitafuta safari ya kuelekea fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Umeitazama ni Simba ya aina gani?
Simba ni kuendelea kuiombea. Sisi ni watu wa maombi. Kazi yetu kubwa sisi ni kuendelea kuiombea Simba. Mimi sina kazi nyingine, mimi kazi yangu ni kuiombea Simba. Si umeelewa mpaka hapo? Na sitaki mtu mimi anipende. Kwa sababu Simba nimeipenda mimi mwenyewe na mimi nimepewa maagizo niombee Simba mpaka Simba ichukue nini? Ichukue ubingwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni moja tu, kuiombea Simba Sports Club ichukue ubingwa. Nitakuwa kazi iliyotumwa nime. Na bahati mbaya bahati nzuri ni kwamba hivi, katika kutumwa kwangu kwamba Simba iende nusu finali ya kombe la shirikisho la ndani, Simba ameenda mpaka sasa hivi. Simba amebakisha hatua moja tu, hatua mbili achukue ubingwa wa NBC. Simba amebakisha hatua mbili tu achukue ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo vyote ambavyo tuliviomba kabla, wakati wa makundi, kabla timu ndio imesajiliwa, naona vitu vimeenda kufanya nini? Vimeenda kutimia. Sifa zimwendee mwenyekiti wa Simba Mangungu. Simba imwendee mfadhili mkuu wa Simba Sports Club Mohamed Mo. Sifa namba moja zimwendee yeye Mohamed Mo. Mbili, bodi ya wakurugenzi sifa ziwaendee, wamefanya kazi kubwa sana. Na wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba safari wamekuwa kitu kimoja. Na mkishakuwa kitu kimoja siku zote lazima mfanye kitu cha maana. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanyika safari ni umoja ulioko ndani ya Simba. Uongozi wa Simba umefanya kazi kubwa, bodi ya Simba imefanya kazi kubwa, hata mfadhili wa Simba Sports Club hapo tunaita mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Mo inabidi apewe maua yake. Watu wanasifia zote lakini wamesahau Mohamed. Mohamed kafanya kazi kubwa sana. Yeye ndio yote mnayoyaona haya kwa ajili ya Mohamed. Turudi Zanzibar sasa.
Turudi Zanzibar mchungaji.
Maombi niliyaacha Benjamin Mkapa. Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Benjamin Mkapa kama mnavyojua, maombi yangu ndio yako pale. Bahati mbaya bahati nzuri mechi ikapelekwa
Mechi ya mwisho tuliona ulikuwa na midadi sana zidi Al Masry pale, unaelekeza
kuombea zile penalty. Si umeona? Sasa mimi maombi yangu yako pale. Unajue sehemu kama kuna madhabahu yako ukiingoa pale, kwenda siku nyingine mpaka ujenge, sio leo. Pale nimeijenga kwa siku nyingi. Kwa hiyo kuitoa kupeleka South Africa, kuipeleka Zanzibar ilikuwa ni kazi kubwa. Na tushukuru Mungu tumepata goli. Ila safari na safiri ya ile naingoa kama ilivyo madhabahu hapa naenda nayo South Africa.
unaenda Afrika Kusini.
Ya.
Mchungaji, kule Zanzibar jina ambalo lilikuwa linatajwa sana ni Jean Charles Ahoua kwa kile ambacho amekifanya. Lawama nyingi watu wanamtupia Ahoua kwamba mechi alitakiwa imalize hapa hapa New Amaan Complex Zanzibar.
Na ule ndio mchezo wa mpira sasa. Mchezo wa mpira lazima ukosee ufungwe, ukosee usifunge. Huyu ndio maana ya mpira. Na nusu finali lazima ugumu wake ndio unaoona. Nusu finali kupata sare, kupata goli moja, kupata goli mbili. Zaidi hapo inakuwa ni mara chache sana. Kama Berkane ilivyopata goli 4, inatoka mara chache sana. Ila finali ya jana ndio ilikuwa nusu finali. Ile ndio ilikuwa nusu finali ambayo kila mtu hana uhakika kwenda wakaenda nusu finali. Wale mabwana walihitaji kupata goli lakini walishindwa. Simba ana kitu, ana mtaji wa kitu mkononi. Kwa hiyo anapotoka hapa kwenda Durban, anakwenda na kitu. Kumbuka yule bwana ataingia, yeye azuie asipate goli. Yeye azuie asifungwe. Vitu hivi viwili. Simba yeye atakachoenda kule, yeye iwe moja moja anapita. Kutokufungana anapita. Akishinda anapita. Sasa ule bwana ndo wakati mgumu. Hawajajua thamani ya ile goli. Thamani ya ile goli ni kubwa mno. Na inawezekana Simba angepata goli mbili kwenda mbele. Inawezekana ndo tuketolewa. Maana tayari tulikuwa na ile confidence kwamba tayari tushafuzu. Kumbe mpira huko hivyo. Kwa hiyo goli moja tavia tu attention mpaka mpira unaisha. Na tukumbuke mwalimu wa Simba, yeye maagizo kwa wachezaji kwamba msifunge goli la ugenini, msifunge goli la nyumbani. Na maagizo yake yamefanyaje? Yametimia. Ndio maana jana kwa naipongeza timu, ila sisi tuliko jukwani na tunaangalia goli tano, tunataka goli tano. Huo sio mpira sasa.
Wale wameshushia sana lawama Ahoua kwamba alitakiwa kufunga chance aliyoipata.
Alafu wanalalamika wakati ndio alifunga goli la kwanza. Huyo ndio alifunga goli la kwanza.
Wanasema
Ni watu kumkosea heshima tu.
watu wanamkosea Jean Charles Ahoua.
Heshima au anastahili apongezwe, ingebidi tumpigie makofi kwa kukosa vile. Si kumlaumu. Hakuna mtu ambaye akosei duniani, kila mtu anakosea.
Kwa hiyo anachokifanya mchungaji watu ni, naomba urudie
Ni mistake za kimpira ambazo zinatokea kwa mchezaji yoyote yule. Kwa hiyo mistake iliyotokea jana ni sasa na mtu kukosa penalty tu. Ni vitu vya kawaida. Pili, kitu ambacho hamjajua, uongozi wa Simba wakati wanamkabidhi kocha wa Simba timu, walimwambia timu yetu tunataka ifike nusu finali. Kwa hiyo lengo la Simba lilifanya nini? Kwa kocha.
limetimia.
Hili change tu.
Mpaka sasa hivi lengo la Simba mchungaji
Limetimia kwa sababu mwalimu alipewa kazi ya kuipeleka timu nusu na kafikisha nusu. Hii kilichobaki ni sisi washabiki tunataka ubingwa, lakini mwalimu kazi ambayo alikabidhiwa na uongozi yeye kashatimi, na ndio maana unaona ile mechi alishangilia sana.
Maana alijua kwamba hii mechi nishamaliza. Kile nilichotumwa nishamaliza. Na CV kubwa ashaitengeneza kwa kupitia Simba Sports.
Neno moja kwa watu ambao wanamlaumu Jean Charles Ahoua kwenye hiki ambacho kimetokea.
Ni watu ambao hawajui mpira, ndio wao mimi nawakataga siku zote. Naitaga mashabiki maandazi. Kukosea watu Ulaya wanakosea, kufunga, unajua kwa nini watu wanashangilia goli? Goli kushangilia ni issue mpaka unafunga. Ndio maana watu wanashangilia. Unaweza ukabaki wewe sio na kipa, goli liko wazi, tumbukiza mle na ukapaisha. Kwa hiyo kilichotokea jana ni kitu cha kawaida sana. Sema ile pressure mashabiki waliokuwa nayo ndio imemuongezea kumlaumu Ahoua. Na yeye alijutia kosa lake, ndio maana alilia pale. Kwa hiyo wana Simba tumpe moyo, mechi bado iko mbele. Kama tulivyofanya kwa Chasambi, tufanye naye kwa Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua leo hii nilikuwepo pale bandarini Simba ikiwa na wasili kutokea Zanzibar, amekuwa ni mnyonge sana. Pengine kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea yeye mwenyewe pia huenda kikawa kimemuasili.
Wewe nikueleze kitu. Simba na Yanga ni timu kubwa. Hasa Simba. Nikisema Simba na Yanga nakosea. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo unapoambiwa ni timu kubwa, unapokosea unakuta hata wachezaji wengine wamekununia.
Huenda kuna wachezaji wamenunia jana.
Lazima mimi sinawajua wachezaji. Yani wanaona kama
Jean Charles Ahoua anarudi, anapita pale anaonekana kuwa ni mnyonge sana.
na mimi nilikuwepo, alikuwa hana raha. Lakini sasa kaomba radhi kwa washabiki kwamba jamani, naomba mnisamee kilichotokea ni mbele ya mpira. Lakini watu ile pressure walionayo moyoni ni kubwa. Waitoe ile wajue mpira ndivyo ulivyo. Mpira jinsi ulivyo, mtu kujifunga ni pati ya mpira. Kukosa kufunga ni pati ya mpira. Kuna kitu wanahoji. Simba anatengeneza nafasi nyingi, mbona hafungi?
Mbona wazitumii
Swali linakuja. Aliyevusha Simba tokea makundi mpaka hapa, si ndio kina Ahoua hao?
kina Jean Charles Ahoua?
Sasa si ndio wanafunga mpaka ugenini huko. Sasa kwa nini leo analaumu? Mtu analalamika eti Simba anatengeneza chansi kubwa nyingi hafungi. Kufunga ni kazi, kutengeneza nafasi ni issue nyingine na kufunga ni issue nyingine.
Wanasema Simba maseka pale hawatoshi, inabidi aongezeke.
Kwani waliofikisha Simba nusu finali nani? Si ndio striker hao hawa?
Kina Dese Mukwala.
Sasa hao waliokaa miaka 10 ndani ya Simba walifanyia nini Simba? Hakuna kitu walichofanya. Kwa hiyo hii ndio striker kali kuliko kutokea Simba yumbwe mpaka leo. Miaka 32 ndio tunaingia nusu finali leo.
Mchungaji unasadifu kusema Dese Mukwala, Leonel Ateba ni maseka ambao kuliko Simba ye.
Bora sana. Nasema hivi kuliko Simba iliyopita miaka 10, 30 iliyopita. Maana hiyo Simba hiyo miaka 32 haijawahi kuingia nusu finali.
Kwamba Leonel Ateba na Dese Mukwala
Bonge la mastreka, hakuna mastreka kama wale. Si ndio wamefikisha nusu. Na inaonekana Simba inaenda finali, na inaonekana Simba inachukua ubingwa. Sasa ubovu wao uko wapi? Sasa kuna watu wanataka kuifananisha Simba na Berkane. Berkane ni Berkane, Simba ni Simba. Usipende kufananisha timu hii na timu hii. Sisi tuna falsafa yetu na principles zetu ambazo tunazitumia katika mechi. Simba mpaka kufikia hapa nusu finali kuna kazi kubwa sana ilifanyika. Kwa hiyo leo unavyotuambia timu mastreka wale ni wabovu. Wao waliokaa miaka 32 walikuwa bora. Kwa sababu leo kuna mtu anakuambia eti Chama ilikuwa bora. Chama yeye alipeleka timu nusu. Au ndio bora kwa sababu alipeleka timu nusu.
Kwamba huwa ni bora.
Na jana ndo kafunga goli. Ila watu wana roho mbaya. Yaani mtu kafunga goli na kuwapeleka nusu, bado unamlaumu. Sifa za kipekee zimwendee yule mzee anaitwa Azim Dewji.
Hapo hapo kwa mzee Azim Dewji tumeona naye pia alitoa ahadi kulingana na kwamba na timu kama itafanikiwa kuelekea fainali basi atachangia milioni 1 kwa kila mkoa kwa namna ambavyo kwenda kuisupport timu yao ya Simba.
Hata mimi swala la kwenda Durban. Yeye mwenyewe anachangia tena. Anataka nipeleke.
Mzee Azim Dewji mchungaji
Nasema hivi ananipeleka Durban.
anakupeleka Afrika Kusini.
Ndio kashaniambia ananipeleka Afrika Kusini. Kila kitu anasema anagharamikia.
Una kipi cha kuzungumzia kwa kiwa kama
Yani kwa kuzungumzia ni kumshukuru Mungu. Kama mama kunipeleka, kwa sababu mimi kwa safiri. Kwanza hiyo ni mwiko. Mimi na mambo yangu. Safiri.
Mzee ametokea Azim.
Lakini mzee bwana akaniambia bwana, mzee fanya juu chini, mchungaji uende, lakini nikamweleza swala langu kusafiri mimi siendi na timu. Mimi waga sisafiri. Mimi ni wa hapa hapa na sababu zangu. Kwa nini sipandi ndege? Na sababu kwa nini sipandi ndege. Kwa hiyo mimi ni wa hapa hapa. Ila akaniambia mchungaji na ukatia tiketi uende Durban. Lakini sasa mimi siwezi kwenda. Mimi kwa matatizo yangu siwezi kupanda ndege.
Mchungaji, kwenye hili ambalo analifanya Azim Dewji kwa wewe una kipi, una lipi la kuzungumzia?
Ni kumpa pongezi na kumwombea kwa Mungu. Watu hawajajua. Mtu anafanya jambo zuri duniani. Kwanza Azim Dewji hafanyi kazi tu kwa ajili ya mambo ya Simba. Mambo ya kijamii tu yenyewe anasaidia sana mzee Dewji. Mambo ya kijamii, pakitokea misiba, huku kwenye vyama sio vya siasa, sio serikalini, sijui wapi, akiambiwa achangie, ni mwepesi sana kuchangia. Nani huyo? Azim Dewji. Ni sehemu nyingi ambazo Azim Dewji yule mzee anachangia. Kwa hiyo mzee huyu inabidi apewe heshima yake. Heshima ni ipi sasa? Kumwombea kwa Mungu. Kumwombea kwa Mungu kunamsababisha hata apewe maisha marefu. Kumwambia mtu asante sio issue, kumwombea kwa Mungu.
Maisha marefu.
Anatoa hela yule mzee, watu wengi kutajia sehemu anazotoa. Anatoa hela kanisani, anatoa hela misikitini, anatoa kwa wagonjwa, anatoa kwenye kujichimbia watu visima, anatoa hela yule mzee mpaka kwa kuna timu zingine sitakutajia ambazo ametoa hela kwa siri. Azim Dewji huyu Ni mtu ambaye kasaidia vitu vingi. Haya, juzi watu wameenda Zanzibar, katoa hela kwa mtu mmoja mmoja. Ni siri hawajaambia watu. Si umeelewa? Haya, katoa akasema kwamba Simba ikiingia finali, kila mkoa atatoa milioni.
Milioni 1.
Bwana unaelewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa lakini?
Nakuelewa vizuri.
Kila mkoa atatoa milioni 1.
Milioni 1.
Pili, kasema hivi kila atatoa assist, atatoa assist. Atatoa hela. Nani huyo? Azim Dewji. Ni mtu wa kijamii, inabidi watu waendelee kumwombea kwa Mungu. Sasa watu wanasema tu asante, hapana. Unaposema sasa omba, muombe Mungu maisha marefu yule mzee wa watu. Anajitoa sana ndani ya Simba. Tena washabiki wa Simba anawapenda. Mimi sio yaani mpaka watu wanasema wewe unataka niwapeleke na ndege. Sio anatoka, yani anakosa tu ile support ya watu wengine kumsupport. Lakini mzee wa watu yuko tayari kwa ajili ya kusaidia jamii nzima ya Tanzania. Mzee Azim Dewji.
Mchungaji, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.